Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Africa TV Nyota za Kesho, saa 11 time za Afrika Mashariki. Inna Allaha tayyib yuhibbu tayyib wa huwa nadhif yuhibbu nadhafa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yapenda wazuri, na ni msafi, apenda usafi. Kwa hivyo inshallah, kama tunavyojua, leo tutaongelea katika usafi, na niko nao vijana wenzangu hapa, wache wajitambulishe, tuendelee na mada. Assalamu alaikum. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mumin Khalfan Juma. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Nyota Kesho. Kabla hajaanza mada yetu ya nadhafa, napenda kutoa dalili. Qala taala, wallahu yuhibbu almutatahhirin.
Mimi naitwa Iman Said. Tumekuja leo kuwasomeeni ya nadhafa. Amesema qala taala, ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir.
Allahu Akbar. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ian Said. Kama mnavyojua, mimi naitwa Ian Said. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Khalfan.
Naam. Inshallah hili ndio jopo letu leo la kuwaelezea kuhusu nadhafa kwa ujumla inshallah, na vipi tutavyojitayarisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake moja anasema, mtu akiinuka asubuhi basi asitie mikono yake katika maji, kwa sababu hajui wapi ulilala mkono wake. Inshallah hiyo ni katika hadithi, najua nimeona sura zimekunjika, nadhani ni hadithi moja katika hadithi za vijana wangu. Labda Mumin, naona wewe ndio umekunja uso. Ni hadithi gani hiyo?
Yangu.
Hii ni yako yeye.
Ni yako? Bismillah, hebu tusome kwa Kiarabu.
Okay, angalia.
Tusome kwa Kiarabu hiyo.
Aya,
Aha.
naomba.
Naomba kitabu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha istayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmas yadahu fil ina hatta yaghsilaha thalatha fa innahu la yadri aina batat yaduhu.
Basi mimi nianze.
Aiwa. Hakika ya mtu asitie mkono wake baada ya kuinuka katika chombo cha maji mpaka ajisafishe mkono wake, kwa sababu hajui mkono wake ulipolala. Inaweza kuwa umelala uko huku ama umelala hivi ukamwagia mate, itakuwa si vizuri, utachafua maji. Kwa hivyo ni vizuri mwanzo uoshe kisha ndio endelee. Naam. Ndio inshallah mada ni juu yenu.
Na mimi na hadithi vile vile.
Naam.
Nadhafa ni kuni Islam, yani kuna khulq na adab wa wajib shar'i.
Aha. Mhm. Aha.
Na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tahuru shatru al-iman.
Allah sasa maana yake ni usafi ni part of imani. Yaani ukiwa msafi wewe basi utakuwa na imani kiasi.
Na vile vile dalili kubwa sana, lakini bado sijahifadhi vizuri.
Aha.
Najua mwisho mwisho, wallahu yuhibbu al-mutatahhirin.
Wallahu yuhibbu al-mutatahhirin, lakini Mwenyezi Mungu yupenda wasafi. Kama Mwenyezi Mungu apenda wasafi, maana yake hiyo ni kitu muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hana anipendalo kwetu sisi ama anachoamrisha kwetu sisi ila ni kheri kwetu sisi na ni baraka kwetu sisi. Naam, Sheikh Muhammad.
Na ukitembea njiani usiwe mchafu.
Naam.
Kama kanzu yako chafu unatembea au imechanika unatembea, alafu unafanya unafundisha watu.
Wewe unafundisha watu usafi, mwenyewe si msafi. Muhammad.
Na amthila
Naam.
kuna mbili, nadhafatul manzilia na nadhafatul basharia.
Nadhafatul manzilia maana yake nini?
Kusafisha nyumba.
Usafi wa nyumba,
Usafi wa nyumba. Aha, na nadhafa jinsia, jismia, shakhsia,
shakhsia
Sia kujisafisha.
ni jinsi ya
mwili wako.
mwili wako.
Kuna msemo mmoja sema aljismu tahur ala akli salim. Akli salim ala jismu tahur, moja katika hiyo. Yaani mwili wako ukiweka msafi, akili yako itakuwa nzuri. Ama akili kama yako ni safi, basi wewe mwenyewe utakuwa msafi. Yaani itakuwa ukiwa akili yako itakutuma katika usafi, na ukiwa msafi akili yako itakuwa nzuri. Naam, Sheikh Muhammad. Kuna nyingine?
Mumin anasema anayo.
Oh, naam, Sheikh Mumin.
Haya, lakini yote tu umembona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tukuwe wasafi, afu tusiwe watoto wachafu, na tukoga tunakoga na sabuni.
Allah sallallahu alayhi. Aha. Mhm.
Na vile vile sikumbuki, lakini nakumbuka zamani kidogo baba alinifahamisha kinini Sikumbuki, lakini kitu swala hivi.
Swala haitimii bila ya udhu, na udhu ni katika hali ya kujisafisha. Kwa hivyo usafi imekuwa karibu ama imeambatanishwa na faradhi ambayo faradhi ya lazima ya swala.
Na ipo aya ya kutawadha ile fa idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum
Aha. Aha. Salat faghsilu wujuhakum
Wujuhakum wa arjulakum ila
wa aydiyakum
arjulakum ila mirfaq.
hiyo Suratul
ila
Aiyo.
Maida bado
mirfaqain wa
Ehe.
sijafika.
arjulakum ila alka'bain.
Hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema alafu jipanguseni kichwa kisha na miguu. Hapo nadhani itakuwa ni upande wa nini katika tawadha. Aha, usafi katika huo ni usafi wa mwili, usafi wa nyumba.
Aihan vile vile ana hadithi.
Aha.
Usafi wa nyumba, unasafisha chumba. Kama leo, so kama mnapangana leo, huyu hapa anasafisha chumba, huyu hapa vyombo, huyu hapa, so unaacha kazi yako unaenda unacheza. Baadaye unasema hapa wala sio kazi yangu, hapa wala sio kazi yangu, alafu unaacha kazi yako.
Kwa hivyo ile mgawanyo itakuwa kazi rahisi ya kusafisha nyumba, sio? Na usafi wa nyumba wapendeza kwako mwenyewe, kwa majirani, nyumbani, familia. Mwenyezi Mungu pia yupenda wageni wakija, sio?
Naam.
So wageni wanakuja wanakuta chumba kichafu, alafu unawaambia mimi nimechoka.
Alafu katika usafi ya mwili,
Anko nisome.
sawa, katika usafi wa mwili, katika swala haikubaliwi kama kuna uchafu wa mwili, uchafu wa mahali unaposwali ama uchafu wa nguo. Unajua uchafu huo ni gani? Najisi, najisi. Kwa mfano nguo yako ina najisi, hufai kuswali nayo. Kama wewe mwenyewe uko na najisi, hufai kuswali. Ama kama mahali kuna najisi pia hufai kuswali. Kwa hivyo kumaanisha muhimu na usafi ni muhimu sana karibu na swala, kwa sababu bila usafi wa kanzu yako ama thiabu yako hufai kuswali. Kama wewe mwenyewe tu si msafi, hufai kuswali. Kama ardhi ambayo utaswalia si safi, hufai kuswali. Kuonyesha usafi na nguvu kubwa. Naam.
Na maji ya kutawadhia, so unatawadha maji yoyote ambayo mnayaona, unatawadha maji masafi.
Yote aha. Mashaallah, ya. Naam.
ولقد وصانا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالاهتمام بالنظافة جدا، وقال في هذا الأمر العديد من الأحاديث الشريفة والتي نذكر لكم بعضا منها.
Sasa Mhm. Mhm.
تخلوا فإنه نظافة، والنظافة تدعو إلى الإيمان، والإيمان مع صاحبه في الجنة. إن الله
Subiri subiri. Kama tueleze hapo. Tahallu fa inna
تخلوا فإنه نظافة، والنظافة تدعو إلى الإيمان، والإيمان مع صاحبه في الجنة.
aha. Iman tumezungumzia hapa kuhusu kuwa nadhafa yashikana na swala. Swala yenyewe tunajua kama ni part of iman. Tumesema nadhafa shatrul iman. Usafi ni part ya iman. Na pale katika mwisho wa hadithi asema al-iman ma sahibihi fil janna. Iman itakuwa pamoja na mtu wake janna, kumaanisha atakayekuwa msafi atakuwa na iman, na atakayekuwa na iman ataingia janna. Kwa hivyo usafi umelinganishwa na kwenda direct kwenye janna, si ndio? Atakuwa unaona fadhila kubwa ya kuingia nini, mpate namaza ya kufanya usafi.
Inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyib, endeleza na hiyo kubwa.
Aha, fungua usome bismillah.
Na hadithi inasema haqullahi
Weka hapa.
ala kulli muslim an yaghtasil fi
Fi kulli sab'ati ayyam.
kulli sab'ati ayyam yaghtasil ra'sahu wa jasadahu kullahu.
Yaumul Jumaa kuna vitu lazima tufanye, yani ni sunna imependekezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuoge kwa Ijumaa ni fardhu mmoja katika, wengine wanasema ni wajib, wengine wanasema ni sunna kuoga. Kwa hivyo kuoga siku ya Ijumaa ni tuseme sisi ni wajib, katika tuseme katika msimamo kuwa ni wajib. Kwa hivyo ikiwa ni wajib, itakuwa ni kufanya usafi ni lazima kwetu sisi. Sawa. Baada hapo akasema tukate kucha. Sawa. Katika kukata kucha maana yake nini? Kuweka usafi. Maana yake kwenye kucha huwa kunaingia uchafu ndani yake. Ukila na mtu mwenye kucha ndefu hivi, maana yake ndani kuna uchafu. Kwa hivyo si vizuri kuweka kucha. Kwa hivyo Mtume haipendezi.
Afu anakaa shaitani ndani.
Akikata, kwa hivyo atakuwa ni mtu msafi. Sawa. Alafu ikasemekana kuwa na kuvaa kanzu, wavae nguo nzuri. Kuvaa nguo nzuri maana yake nguo safi. Kuna nguo nzuri ambayo ni chafu. Lazima iwe safi ndio itakuwa nguo nzuri. Sawa. Alafu ukishamaliza hapo upake perfume, marashi. Itri. Itri, kuna itri chafu yani itakuwa si nzuri. Mtu akipaka itri ni kitu ambacho chazidi kupendeza. Kwa Kwa hivyo Mtume amesisitiza sana sana katika usafi. Naam.
Na sasa unakuwa mchafu, unajiacha mpaka unakuwa mweusi,
Uchafu unaletea maradhi. Uchafu ni katika upande wa
unatoka mafua unayafanya fanya tu hivi, yanakauka.
ya. Eh. Unajua hata unatisha, sio? Unatisha kabisa, alafu hiyo inakuletea maradhi usipoosha. Kwa mfano umeingia chooni, ambao ni vizuri ukitoka chooni uoshe mikono yako. Wewe utoke uende tu uchukue chakula ule. Kwa sababu uchafu wako ndio utapata maradhi.
Wengine ndio wanatoa mafua, ukishuka pale kwenye basi kuna kitu nashuka nao wanaacha hapo, afu mwingine akiingia anapata kupanda haraka.
Ehe. Sasa hiyo inaleta maradhi. Kwa sababu nini? Hatufuati sunna ya Mtume ambao anatuamrisha kufuata usafi. Leo tukiwa wasafi ukafanya kila kitu mahali pake inavyotakana, kusafisha pua, usafishe chooni au utumie kitambara, basi haitakuja maradhi. Maradhi kama kolera, matishu, vitu ambavyo havistahiki.
Au tishu.
Sasa wewe mchafu wachimua, wao wacha wazi, wenzako wapata maradhi kwa sababu ya uchafu wako. Kwa hivyo uchafu yanaleta maradhi. Kwa hivyo tujiepushe na maradhi. Sawa. La darar wala dirar, usijidhuru. Kwa hivyo usijidhuru kwa vipi? Kwa kuwa mchafu. Ukiwa mchafu kujidhuru, Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa nini tukupa uwezo wa kufikiria, tukakupa na uwezo wa kila kitu, kwa nini hukutumia katika kujikinga na maradhi ambayo ulijisababishia mwenyewe?
Amina.
Inna Allaha ta'ala tayyibun yuhibbu at-tayyib, nadhifun yuhibbu an-nadhafa, karimun yuhibbu al-karam, jawadun yuhibbu al-jawd. Fanadhifu afniyatakum wala tushabbihu bilyahud.
Aha.
Khamiru al-aniya.
Ah, no, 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 tutaka tafsiri hiyo sasa.
Yani Allah, yani tayyib, yani mzuri, anapenda uzuri.
Nzuri. Aha.
Nadhifun yuhibbu an-nadhafa, msafi anapenda usafi. Karibun yuhibbu al-karam, yani karim anapenda kukarimu watu.
Mkarimu.
Jawadun yuhibbu al-jud, maana yake nini?
Ile si jawabu.
Fanadhifu afniyatakum wala tushabbihu bilyahud.
Usijifananishe na Mayahudi kwa sababu wao hawajatilia maanani usafi kama dini yetu ya Kiislamu ilivyotilia maanani usafi.
Yani
Kwa hivyo usafi, umeona katika hadithi asemaje? Tusijifananishe na wale wengine kwa sababu wale wengine hawakutilia maanani usafi. Sawa? Aha.
Kitu kuna rafiki yangu anaitwa Abubakar. Sasa alikuwa anataka kudivorce.
Alafu si vizuri kutaja majina, usitaje majina ya watu. Sawa. Aha. Akafanya yafanya hivyo?
Galvana
Ya. Yote. Ya fura. Afurisha kama baba bado. Huyo ni uchafu, unaweza kumwambukiza mwenzako ule ugonjwa. Naona mashallah hadithi nyingi, mbona umenyamaza?
Lazima niseme
Ah, chukua, kwani kuna ubaya gani? Chukua usome wewe.
qala Rasulullah
Chukua mpatie mimi. No, no.
Huyu bado hajamaliza.
Ah, no, kuna hiyo nipate nyingine, nyingine.
Muhammad fanya hivi, Muhammad anakuwa mbele.
Ah.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Naam.
alistiqadhu ahadu idha stayqadha.
Hii si tushasoma.
Ameshaisoma hiyo, subiri niangalie huko.
Soma jaribu chini.
Mumin wala sifahamu unaandika nini.
Oh, umeandika baba wewe soma kutoka hapo.
Una usimweke tena ile ile.
Nasoma hapo.
Hii hapa ya tatu.
An-nadhafatu tad'u ila al-iman wal-imanu ma'a sahibihi fil janna.
Nimeshasoma mwenyewe.
Tanadhafu bikulli ma istata'tum fa inna Allah ta'ala bana al-islam ala nadhafati wala yadkhul al-janna illa kullu nadhif.
Ah, maana yake nini? Aha.
Hata sijui kutafsiri.
Kwa nini hujui kutafsiri? Rahisi bwana.
Hata siwezi.
Mwenyezi Mungu apenda wasafi, hakika usafi utaingiza mtu peponi. Hapo ameongelea kuhusu hivyo. Usafi shatru iman, kama wewe si msafi, kwa hivyo imani yako si kamili. Oh, sasa
Soma. Kila mtu hapa amepata tamu yake, sasa hivi jana tamu yako.
ah, basi soma hii.
Basi kama hutaki
Kitu Kuna mtu alikuwa anaenda mathalan, kuna mtu alikuwa anaenda kwenye share, unajua banana mouse,
Aha. Mozi. Ndizi.
Tushaongelea
amuona mouse chini, ala, lazima ashukue alafu aende kuweka kwenye wasakha,
nini?
Hiyo ni katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukiona uchafu njiani basi ondoa, ama kitu ambacho kitakuwa dhara kwa mwenzako ukiondoe, basi hakika hiyo ni katika kufanya sadaka. Sio? Naam, aha.
Na kama hujaondoa inawezekana mtu akaumia.
Kaumia hapo utakuwa
akaanguka akaumia.
Ndio maana tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitembea ukiona chochote chini irushe pembeni.
chochote, pia pesa. Pia pesa.
Pesa una kuhusu pesa yote sijui, lakini najua tu unaulizia hii pesa ya nani.
Aha. Kitu ambacho tutauliza, kitu ambacho tutauliza mtu. Kwa mfano unaona mawe, kigai, ndizi, ile maganda ndizi mtu ataanguka nayo.
Je, ukiona pesa inabidi uiache pale pale.
Chukua alafu utaangalia, afu uulize, ina sharti zake. Uulizie ondoka karibu.
Uligawanya.
Na usiwe mchafu, na ukiwa mchafu anakuingilia shetani.
Sikia. Hapa sema nadhafa tad'u ila al-iman wal-iman ma'a sahibihi fil janna. Umesoma sio? Maana yake nini unasema? Wewe ufuatilizie hawa.
Anatizia, lakini siwezi kutafsiri.
Nani karibu tumesema nini kuhusu hii?
Mimi siwezi kuhifadhi haraka haraka.
No, maana yake tumezungumza maana yake Hussein.
Umesema
Yaani yepi? Imani inakuwa
Sahibu wake mtu wake.
na sahibu wake mpaka yani janna.
na mtu alikuwa yuko nadhifu anaingia janna. Mimi nafahamu
Hapa at-tahuru shatru al-iman walhamdulillah tamla al-mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'an ma baina as-samai wal ard. Subhanallah. Hii yasema kuhusu faida ya hizi zote, at-tahuru shatru al-iman ni part ya iman, alafu alhamdulillah tamla al-mizan, kusema hizi ni faida za adhkar. Na hii hapo mwanzo zungumza tu tahur, alafu hii faida ya adhkar ya alhamdulillah tamla al-mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla ma baina samai wal ard. Subhanallah, baina ya sama wal ard, faida yake kusema hizo. Lakini tusitoke katika mada, tusifuate hadithi kwa sababu hadithi yaongelea kuhusu nini? Tuongelee kuhusu nadhafa. Aha.
na nyingine
Na so wewe msafi, alafu unamwona mwenzako na yeye msafi, alafu unamchafua na vitu unamchafua, alafu unasema wewe wala haufuati sunna nabii, wewe mchafu.
Kuna mtu aliyefanya hivyo bwana?
Na vile vile kwa nini sikuwa mchafu, sababu inaleta maradhi vile vile, inaleta kama jarathimu.
Na mtu akiwa mchafu manzi yote wanamfuata.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, laula angekuwa na istitaa ya kulazimisha asiwak kabla sala angefanya, kuonesha ametia, yani lau angekuwa na uwezo wa kulazimisha kufaradhisha kupiga mswaki basi angefaradhisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo kabla ya swala. Kwa sababu nini? Kuonesha uzito ile kitu, kwa angekuwa na uwezo wa kuifanya ni lazimu basi angeifanya, lakini kwa vile hana uwezo, basi nyinyi tumieni akili kuwa kuna siri ndani yake kupiga mswaki asiwak katika baina kabla swala au baada wudu, kabla swala au wakati wudu pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana katika kupiga mswaki wakati huo, kwa sababu inasafisha mdomo, na kama tunavyojua ukila kuna vitu zabakia katika meno, na usipopiga
Hata huwezi kujua, unaweza hapo hapo ukaambiwa hala tare hapo hapo ukakimbia hujapiga hata mswaki.
hapo, ukipiga mswaki hapo ndo na faida ya kuondoa wale wadudu ambao wako kwenye meno, wala meno waharibu meno, usiona mtu yumo na meno. Pia mdomo wanuka usipopiga mswaki, utaudhi wenzako.
Na Allah akubali swala yako.
Unaona ambapo tunajua mbona mtu akienda kwenye meeting amevaa vizuri apiga mswaki apendeza. Kwa nini tusimface Mwenyezi Mungu wakati wa swala tukaenda hivyo? Piga mswaki, uvae vizuri, mahali pako pa kuswali pazuri, wewe mwenyewe msafi. Muhammad.
Sasa ile siku ile ilikuwa tunasoma Qurani.
Naam.
Sasa kuna mmoja anaitwa Musab amemwambia ustadha anataka,
Kwa nini wataja majina? Usitaje majina.
basi kuna mmoja alikuwa anamwambia ustadha anataka kwenda chooni, ameenda chooni, baada ya kwenda chooni amerudi chooni, alafu amemwambia kwa ustadha ilikuwa hamna maji chooni, anakunya hivyo hivyo, alafu sasa
Na yeye anasema yani wao wamezoea nyumbani yao hivyo, anakojoa bila kujisuza. Alafu ustazi akimwambia hamna kufanya hivyo, anasema mimi nishazoea hivyo.
Ndio maana siku ile
Ona mtu hivyo atanuka, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufanya haja bila kujinadhifisha. Tumefundishwa kufanya haja tufanye na mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kulia ni wa kula.
Na mkono kulia ni kila kitu.
Sawa? Hii ndio tufanya khairat zote, na hii tufanya nazo kama hii kujichamba, kujifanya nini, tutatumia mkono wa kushoto. Inshallah mpaka hapa naona tuende mapumzikoni, alafu turejee na tumalizie kipindi inshallah.
Hatutoki mapumziko
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu. Inshallah tuko hapa tayari kuwaeleza zaidi na kuwamalizia mada yetu ya leo inshallah. Sheikh,
الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد تملأ ما بين السماء والأرض، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. تسوقوا فإن السواك مطهرا للفم.
hiyo tasawaku ni hadithi nyingine. Kama usoma hiyo hadithi tutafsirie ya juu la soma. Kwa mimi nimesoma lakini nimesoma nusu.
الطهور شطر الإيمان، يعني الطهور ni
Part of iman.
walhamdulillahi tamlau lmizan, na kusema alhamdulillah yani inajaza mizani yako.
Jaza.
Wa subhanallahi walhamdu tamlau ma baina sama, inajaa baina sama wal ardh.
Jaz.
Wasadaqatu burhan, na sadaqa ni
Burhan ni yani kama inakuburudisha vile.
wasabru dhiya, na kusubiri ni mwanga.
Mwangaza.
Walquranu hujjatan lak, na hujjatan lak au alayk.
Hujjatan lak ni au alaik. Wala Mwenyezi Mungu asijalie ya alaik. Hujjatan lak ukisoma vizuri na ukafuatilizia itakuwa hujjatan lak, itakusaidia katika siku ya Kiyama, itasema Mwenyezi Mungu au alinisoma. Ikiwa hujjatan alaik, wa naudhu billahi min dhalik, itakutuhumu. Mwenyezi Mungu huyu hakunisoma, Mwenyezi Mungu huyu alinisoma lakini hakunifuatilizia. Ndio hivyo. Sasa fa hujjatan lak ikusaidie upate kuingia janna. Hiyo soma hiyo tasawuf.
Yache.
Tasawaku fa inna sawaka mutahhira lilfam murdatan lirrabb. Ma jaani Jibril illa awsani bisawak hatta laqad khashitu an yufrida alayya wa ala ummati walaula anni akhafu an ashqa ala ummati lafaradtuhu lahum wa inni la astak.
Anashuka ala ummati faratuhu Aha, maana yake nini?
Yani pigeni mswaki, mswaki yani inasafisha meno.
Fanya
Murdatan lirrabb, yani
Mwenyezi Mungu anapendelea
ma jaani Jibril, hajanijia Jibril illa awsani bisawak, ila akaniambia kupiga mswaki.
wasia.
Hatta laqad khashaitu an yufrada alai, mpaka nikaogopa
Yaani kuogopa akatoka harufu mbaya.
Akanaogopa kufaradhishiwa. No, kafaradhishiwa.
kufaradhishiwa kwake, wa ala ummati, yani na kwa umma yake. Walaula anni akhafu an ashuqa ala ummati lafaradtuhu lahum wa inni la astak.
Qala asema Mtume alijua na Jibril ikawa mzungumzia sana kuhusu siwak mpaka akaogopa sija ikafanywa faradhi juu yake, na yeye akaogopa akaifaradhisha kwa watu, kwa sababu vile Jibril kwa kimwambia kuhusu siwak, asiwak asiwak asiwak, mpaka yule akaogopa kuwa kama ni kitu ya nini, ni kitu faradhi. Kwa hivyo ikiwa faradhi kumaanisha ni kitu muhimu sana, sio? Naam, Sheikh Muhammad.
na ujisafishe usiku.
Na ujisafishe, usikae mchafu. Ukikaa mchafu watu wanakuwa wanakuona we mbaya, wala hawakupendi.
Uchafu unafanya mtu pia asipende kwa sababu utakuwa upendezi katika mujtama, si?
Muhammad, mpe Muhammad.
Na sio unakaa ndani mchafu alafu nje unavaa kanzu nzuri, unajifanya wewe ni shehe, unaenda masjid unatoa khutba, baadaye kanzu ikiruka tu hivi kidogo anamuona huyu hapa ni mtu mchafu kama nini.
Basi mpe hivi.
Aibu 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 kubwa sana tena, sio?
Aibu. Uncle Muhammad sasa hivi. Lazima ujaribu Muhammad, ujaribu.
Mbona
Sio vizuri.
la yakbalu Allah ya nne, la yakbalu Allah,
Ayhan mwambie.
la yakbalu Allah, hiyo ya nne sijui ya tano.
La nini?
La yakbalu Allah salata illa
Ayhan mwambie.
muoneshe aihan. Mwenyezi Mungu asema pedhi hakubali swala kwa mtu ambaye si msafi.
La yakbalu Allahu salata
Unaanza kusoma la haula
la yaqbalu Allahu salata bighairi tahur wala sadaqatin min
Qalun.
ghalul shayatin tantashiru hinaidhin fa idha dhahabta saa min al-layl
Fakhamiru. Fakhamiru.
unasema nini?
Fakhamiru al-aniya.
Hiyo ni katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa wasia wa kuwa yani ukiwa uondoka kikombe chako cha maji usiku usiviache vikiwa pale hivi,
Nini uifunike au kama ushamaliza.
uvipindue, kwa sababu wakati huko ndo panaibuka ugonjwa, maradhi wakati huko. Na vyombo vyako kwa mfano sufuria uzifinike ama usigeuze ili zisingie uchafu. Wakati wa usiku kunashuka maradhi na vitu kama hivyo. Na hii hadithi hapa sema la yakbalu Allah salata bighairi tahur wala sadaqa min ghulul idha kana janahu al-layl au amsaytum fakfu, hii nyingine sibyanikum fa inna ashayatin tantashiru hinaidhin fa idha dhahaba saa min al-layli fakhuluhu faaghliqu al-abwab wadhkuru isma Allah fa inna shaytana yaftah baba maghlaq.
Mimi nimefahamu kidogo.
Naam.
Yaani vile vile manake na vile vile nyingine baada ya magharibi, yani ikifika time ya magharibi tunatakiwa kufunga mlango zote alafu unasema bismillah.
Ni katika hizo ni vitu ambavyo tujifunganishe navyo, tujiepushe na maradhi, kwa sababu ni hadithi za Mwenyezi Mungu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaongelea. Na tuambie kuhusu usafi. Kitu gani unajua kuhusu usafi? Mtu akiwa msafi yupendeza, kama jiangalia hivi sahi. Kila mtu yako mashallah ile ampendeza, angalia mzuri, ya kupenda, takuwa waleta picha nzuri mbele za watu kwa sababu usafi wako na vile watu pia wanafurahi naye. Lakini ukiwa mchafu hakuna mtu atakayekupenda, na pia inajilisha mambo mengi, madhara mengi.
Na hata kama ukiwa mweupe ulikuwa unapendwa na watu, baadaye ukawa hauogi haufanyi chochote, ukawa mchafu mweusi, tena watu wanakuwa hawakupendi tena.
Tena watu wengine wakiamka saa nyingine na wanahisi uvivu, mfano sio kama niko uvivu, yani kama yani wana nini yani.
Kweli kabisa. Uvivu wa kufanya nini? Ya kuoga. Uvivu wa kuoga ama uvivu wa nini? Hakuna uvivu wa kuoga.
Mimi napenda kuoga asubuhi.
Kuoga raha kwa sababu wewe wapata nashati, kwa nguvu.
Kwanza inakupa nashati. Tena naweza nikakunywa na maji baridi, hamna tatizo.
Na tukitaka kufunga mlango na dirisha tuseme bismillah.
Naam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na magharibi sisi tunasema nani hii, kama sisi tukitaka kutoka muda wa magharibi, kama umetumwa dukani, sisi tunasomaga kalimati llahi tammati,
Gani?
A'udhu bikalimati llahi
au kalimati.
Tam khalaq.
tammati min sharri ma khalaq. Au a'udhu bikalimati llahi tamma.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Hiyo pia hizo ni katika vitu za kujikinga na mambo mabaya ambayo kwa viumbe vibaya, na kujikinga na kitu chochote kutoka yani kitu chochote kibaya ambacho kitakotokea kupitia Mwenyezi Mungu.
Na kama unaambiwa usafi ni vizuri, usafi ni nini, wewe unasema wewe inakuhusu, wewe niachie kama mimi ninavyotaka. Tena unamwambia mama yako.
Subhanallah. Kwa hivyo kuna watu wasema hivyo, sio? Haifai, unasikia? Ka mtu anakupa wasia mzuri wa kuhusu Hiyo usafi, alafu anambia kwani ni mwili yako, kwani ni wewe, kwani ni nini? Mtu anakujali. Tumesifika sisi umma sisi wa kuamrishana mema na kukataza maovu. Ndugu yako anakuamrisha zuri, anakuambia ufanye usafi, alafu ndio mwanzo ndio kufanya.
Na kuna nyingine na japo sisema.
Nasikia? Kwa hivyo katika kuamrishana kabisa uwe tayari kukubali unayoamrishwa ambao ni mema. Kama hayo, usiwahi kukataa mtu akwambia ah, mbona nywele zako chafu bro, si uzichane ama msikize. Kwa sababu ukiziacha chafu utakuja chawa, zitakuwa nini, zitaanza katika
Alafu zinakuwa zina mavumbi vumbi.
vumbi sana tena.
Alafu yanatoka mabalanga balanga.
Kwa sababu nini? Hukufuata, umeambiwa nadhafa, nadhafa, usafi mbele. Usafi ndio hayo yatakuja, uje mbalanga, uje yao chawa, kucha pia.
Anko, nataka nikuulize swali. Kuna watu yani nawaonaga yani pia wasafi, lakini nywele zao wanaziacha nyingi, alafu wanabana na vidude.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nyele sawa, mpaka hapo Mtume aliweka hiyo, ni katika sunna, lakini alikataza zile kufunga hivi vipisi ile kama wasichana kujifanyisha, hiyo haifai.
Kama wanawake mimi hata sipendi.
Funga lakini uache, lakini mambo ya nini, na pia kunywa nusu kuacha nusu pia haifai. Kwa hivyo ufuate zile sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu.
Na kuna mtu eti tunamwambia sijara ni haramu, anasema sijara na nzuri, unaruhusiwa kufanya sijara.
Watu kila siku anko tunaambiwa siku msiache hapa, lakini hamna mtu anasikiza mpaka sasa hivi. Unaona, yaani Wasudan wanajifanyia kama wanawake.
Sijara ni uchafu tena mkubwa sana. Ukijizoesha na uchafu hizi
Huyo hapo ni wagari ambayo alikuwa anatupeleka.
Hata tumbako.
unajichafua mapafu.
Hata tumbako mimi unaika hapa hata sipamui kama ni uchafu
Zote hizo ni vitu ambavyo
Situ
uchafu.
vinachafua mwili wako ndani.
hapo anasema yani sijara ni adi, hata kama Muslimu anaifanya. Sisi tunamwambia sio vizuri, yeye anasema nani hii, anasema wala sio haramu.
Mpaka sasa hivi uone watu laduchu wangapi hapa nikitembea naona wanaanza kufanya nini, alafu wanaanza kutia tumbako.
Haipendezi kabisa, ndio kwa sababu ile unajichafua mwili yako, mwisho wa siku utapata maradhi ile.
Anko, kuna kisa.
Alafu
Sisi tulipanda gari, mtu mkubwa anafanya sijara, sisi tukakaa pale mbele, anatuambia rudini nyumba hii sijara, rudini nyumba hii sijara inadhuru. Na yeye kwani hajui kama na yeye inamdhuru pia.
Kama inamdhuru nafsi yake. Wacha hivyo, katika kile kipakiti chao cha sijara utaona pale imewekwa mtu amevunjika mdomo, mtu ulimi katika
Amechanuka chanuka,
alafu pale imeandikwa asijara yadhuru nafsak, imeandikwa saratan, sijui imeandikwa kila kitu pale, asijara sijui nini, asijara nini,
Yusabibu saratan.
lakini bado wanaona kama ni rahisi tu
bado watu wavuta
Lakini pia si wasiuze.
wenyewe.
hiyo. Wao wafanya biashara watajua wao na Mwenyezi Mungu wao, tuombe Mungu. Alafu katika vitu zingine ambavyo usafi katika kula chakula, wewe usiokote maembe matomato ukachukua ukapika tu, ukachukua mbuzi amechinjwa damu bado iko ukapika, hizo zote ni katika pia usafi. Lazima tujifanyie sisi wenyewe nafsi zetu usafi na vitu vinavyoingia katika nafsi yetu usafi, na tuna kila vitu vingi tunafanya usafi. Sawa? Si ati wewe uchukue matomato ukote ule, hiyo kama hujaosha itakuja kudhuru nafsi yako. Uchukue sasa, lazima tujinadhifishe sisi wenyewe na vilivyo karibu na sisi na vitu ambavyo tunachukua katika mwili yetu, ili mwisho wa siku sisi tuwe wasafi, tuwe na healthy.
Na hata tukikufa tutakuwa safi insha Allah.
Naam. Naam.
Sasa yule mwenye gari alafu tumemwambia kuna kufar kuni hii dunia Sudan, anasema wala hamna moja, wote muslimi.
Kama Waislamu kweli bwana wanasikiliza nyimbo, wanaenda kufanya harusi yao na nyimbo nyingi tena, mpaka sauti zinaingia hata ndani ya nyumba.
Hizo ni katika kila mtu ana insan nisyan. Sawa, Muislamu ni binadamu, ni mtu wa kusahau. Ni hivyo ndio wetu wengi wetu huwa tunajisahau. Kila mtu ana upungufu wake, hakuna aliye mkamilifu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu akiona upungufu huo ni vyema mkumbushe. Baada hapo mwache mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake, ila kama una istitaa ya kumpiga ama kufanya mengine ni vizuri kufanya. Lakini hayo yote naona hayako katika mada yetu. Inshallah tutapangia wiki ijayo ama wiki baada hiyo tuzungumzie hayo. Inshallah mpaka hapa tusema hiyo ndio upande wetu tulivyojiandaa kuhusu mada ya usafi.
Insha Allah.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.